Mmoja anaitwa Lazaro. Biblia inamwandika Lazaro alikuwa ni mtu maskini wa kutupwa. Halo, mwambie mwenzako Lazaro alikuwa ni maskini kuliko wewe hapa. Mwambie wewe unajiita ni maskini, wewe sio maskini. Lazaro alikuwa ni maskini wa kutupwa. Biblia inamwandika Lazaro alikuwa ni mtu maskini sana, na alikuwa ni mtu mwenye vidonda mwili mzima. Lakini bado Lazaro, pamoja na umaskini aliyokuwa nao, pamoja na vidonda alivyokuwa navyo, hakuwahi kuacha uaminifu. Hakuwahi. Ni maskini, ni ana vidonda, lakini alifungamana na uaminifu wake. Biblia inamwelezea Lazaro. Lazaro alikuwa ni maskini mkubwa, na alikuwa ni mtu mwenye madonda kwenye mwili wake wote. Lazaro akawa ni jirani wa mtu mmoja tajiri. Huyu tajiri hajatajwa jina. Kila Lazaro akiamka asubuhi, walikuwa wanamchukua Lazaro wanampeleka mlangoni kwa tajiri ili aweze kuomba chakula. Ni maskini, ni ana madonda, hana pesa ya kula. Asubuhi wakiamka, anachukuliwa anapelekwa mlangoni, kwenye mlango wa tajiri ili aombe hata makombo ya chakula yanayodondoka mezani mwa tajiri. Niulize swali, ni nani ambaye alishafikia kiwango kama cha Lazaro? Mtikise jirani yako, mwambie wewe kama ni maskini, je, umewahi kufikia kiwango cha Lazaro cha kwenda kusubiria makombo ya tajiri anayodondosha chini? Mwanangu, ulishafikia kiwango hicho? Lakini Lazaro huyu huyu, pamoja na hali yake ya umaskini, pamoja na hali yake ya madonda mwili mzima, lakini moyoni mwake hakuwahi kuacha uaminifu nyuma. Sema amina. Kila wakati anachukuliwa anapelekwa mlangoni kwa tajiri kusubiria mabaki ya chakula yanayoanguka chini ili aweze kula. Na tajiri alivyo na dharau, Lazaro akipelekwa pale, hata mabaki ya chakula Lazaro hapewi. Matokeo yake mbwa wa tajiri wanakuja wanalamba vidonda vya Lazaro, wanachukua na makombo yote yanadondoka chini, mabaki yanakula mabaki yote ya chakula na yanalamba na vidonda vyake. Just imagine. Wakati Lazaro anachukuliwa nyumbani, anapelekwa nyumbani mwa tajiri. Tajiri hakuwa na muda kabisa, hakuwa na muda wa kumjali Lazaro, hakuwa na muda wa kumhurumia Lazaro, hakuwa na muda wowote hata wa kumpa makombo yanayodondoka chini. Wale mbwa wa tajiri wanaachiliwa kutoka nje, wanakuja wanamlamba Lazaro vidonda, wanalamba vidonda vyote. Lazaro amekaa anasubiria makombo kwa tajiri, wala tajiri hana muda wowote, wala tajiri amrishi Lazaro apewe chakula. Biblia inaniambia wakati miaka inakwenda, saa ikafika, yule Lazaro mgonjwa, yule Lazaro maskini akawa amekufa. Saa ya kifo cha Lazaro ikawa imefika, Lazaro akawa amekufa. Baada ya Lazaro kufa, na yule tajiri na yeye saa ikafika, na yeye akafa. Ngoma ikawa draw. Lazaro aliyekuwa na madonda yeye akafa, na yule tajiri mwenye mali na yeye akafa. Lakini Lazaro alipokufa, Mungu akaagiza malaika, urabashekea baba tiribishikea mama. Inawezekana leo ukaguswa na maneno haya na Mungu akaanza kukupa hatua mpya kwenye maisha yako. Inawezekana leo ukastareheshwa kifuani mwa Ibrahimu baba yetu wa imani.
Wakati Lazaro anakufa, Mungu akaangalia ule uaminifu wa Lazaro wakati ni mgonjwa, wakati yuko maskini, wakati anaishi katika dunia. Mungu alipotazama uaminifu wa Lazaro, Mungu akaagiza malaika kutoka mbinguni, wakaenda wakamchukua Lazaro, wakaenda wakampeleka hadi kifuani mwa Ibrahimu, wakaenda wakamuweka kifuani mwa Ibrahimu. Lazaro akalala kifuani, akatulia. Na yule tajiri baada ya kufa, alipokufa yule tajiri, yeye baada ya kufa na hukumu ikatoka pale pale, yeye akaenda jehanamu kwenye mateso. Siku tajiri anakufa, pamoja alikuwa na mali duniani, lakini alipokufa na hukumu ikatoka pale pale, yeye akaenda kwenye mateso. Lazaro amechukuliwa, yeye akapelekwa sehemu ya faraja kifuani mwa Ibrahimu. Tajiri amekufa, yeye moja kwa moja hadi kwenye mateso ya milele. Aliyekuwa na majeraha mwili mzima, aliyekuwa maskini kwenye maisha yake, aliyekuwa hana chochote, hata chakula hana, siku anakufa akaagiziwa malaika, wakaenda wakamchukua wakampeleka kifuani mwa Ibrahimu. Wakati tajiri anakufa, yeye akachukuliwa akapelekwa kwenye mateso. Nisikilize vizuri, sikilize vizuri. Lazaro hakupelekwa kifuani mwa Ibrahimu kwa sababu kwamba ya madonda aliyokuwa nayo, eti kwa sababu ya umaskini alikuwa nao. Hapana, alipelekwa kifuani mwa Ibrahimu kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao. Hata wakati anateseka, hata wakati madaktari wameshindwa, hata wakati ndugu wamemhudumia wameshindwa, hata wakati hakuna kumsaidia, hata wakati majirani hawamsaidii, Lazaro bado alifungamana na uaminifu. Kwa macho ya nyama, hata majirani hawakuona uaminifu aliokuwa nao Lazaro. Hata majirani hawakuona uaminifu aliokuwa nao Lazaro. Hata tajiri hakuona uaminifu aliokuwa nao Lazaro. Maana tajiri alikuwa ni jirani na Lazaro. Lazaro hakupelekwa sehemu mbaya eti si kwa sababu ya matatizo, si kwa sababu kwamba alikuwa ni mgonjwa. Hapana, Lazaro alifungamana na uaminifu. Hata wakati Lazaro anaumwa alibaki kuwa mwaminifu. Hata wakati alipokosa chakula alibaki kuwa mwaminifu. Hakulaumu Mungu wake, hakulaumu ndugu zake, hakulaumu mtu yeyote, hakulaumu jirani yake yeyote, wala hakumlaumu tajiri. Lazaro alibaki kwenye uaminifu ule ule. Hakuhukumiwa kwa sababu ya utajiri alionao. Hapana. Hakuhukumiwa kwa sababu ya kumnyima chakula Lazaro. Hapana. Tajiri alihukumiwa kwa sababu hakuwa na uaminifu ndani yake. Hakuwa na uaminifu kwa Mungu. Hakuwa na uaminifu kwa majirani zake. Hata Lazaro alipoenda kuomba chakula, ambaye ni jirani yake kabisa wa karibu, hakumpa chochote. Hakuwa mwaminifu. Na hata alipokufa tajiri akaenda moja kwa moja kwenye mateso. Tajiri alipokufa akaenda kwenye mateso. Wakati anakwenda kwenye mateso, tajiri akaangalia juu, akamuona Ibrahimu baba wa imani, akamuona Lazaro kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri akalia, akalia sana, akajuta wakati yuko duniani, akasema, Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, baba wa imani.
Naomba unisikie sauti yangu. Niko kwenye mateso makali, niko kwenye tabu nzito, niko kwenye maumivu makali, nina kiu cha maji Baba, nisiwezi kwa chochote. Wakati anaongea tajiri akiwa kwenye mateso makali, akiwa kwenye maumivu makali, wakati duniani tajiri yule alikuwa anakula starehe, alikuwa anafanya anasa, hakuwa mwaminifu kwa hata kwa majirani, hakuwa mwaminifu kwenye familia yake. Alikuwa ni Mungu mtu, alikuwa ni mtu anayetaka kusifiwa, alikuwa ni mtu anataka kuheshimiwa. Lakini baada ya kufa, tajiri anainua kichwa juu, anamuona baba wa imani Ibrahimu akiwa ameketi mahali pa faraja, akiwa ameketi mahali patakatifu. Anaangalia tena, anamuona Lazaro aliyekuwa na mateso duniani, aliyekuwa ni maskini, anamuona kifuani akiwa amestarehe, akiwa amelala kifuani mwa Ibrahimu, akiwa anatabasamu, akiwa anacheka. Yale mateso na majeraha, hata vile vidonda havikuonekana. Lazaro akaonekana ni mtu anayeng'aa kama jua. Yule tajiri akapiga kelele, anasema, Baba Ibrahimu wa imani, Baba Ibrahimu wa imani, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Na ndio maana ninakwambia kwamba unapokufa kwa mpango wa Mungu, kama ukuwa mwaminifu duniani, unapokufa hakuna muda wa kuomba toba, hakuna muda wa kuomba sala yote ya kusamehewa. Unapokufa umekufa. Nataka niongee na wewe, maisha yako ya leo ndio yanaamua ni namna gani uishi kwa Mungu wako. Maisha ya mwanadamu ndio yanayoamua mwenyewe ni namna gani ya kuishi na Mungu wake mwenyewe.
Amina.
Wakati uko duniani, mpendwa msikilizaji, maisha yako ndiyo yanaweza kuamua ni namna gani uwe mwaminifu kwa Mungu wako. Maisha ndiyo yanayoamua, maisha ndiyo yanayoamua, maisha yako ndiyo yanayoamua. Wewe ni tajiri, wewe ni maskini, wewe umeolewa au hujaolewa, wewe ni mtu wa namna gani, hata kama ni mrefu ni mfupi, nataka niongee na wewe. Unapokuwa duniani hapa, maisha yako ndiyo yanayoamua ni wewe uende kwa Baba au ni wewe uende kwenye mateso.
Amen.
Hakuna mwanadamu anaweza kuamua juu ya maisha yako. Ni wewe mwenyewe, maisha yako ndio yanaweza kuamua. Tayari tajiri yuko kule, yupo kwenye mateso. Tayari Lazaro yuko kwenye faraja, yuko kifuani mwa Ibrahimu, yuko kwenye amani. Unaposikia kifua cha Ibrahimu, maana yake ni mahali pa faraja, maana yake ni mahali pa amani, maana yake ni mahali pa upendo, maana yake ni mahali pa ulinzi. Tajiri anapiga kelele na machozi. Tajiri anamwambia Baba Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro hata aende achovye ncha ya kidole chake, aje auburudishe ulimi wangu, maana ninasikia kiu sana. Sinasikia kiu, nasikia kiu, sina chakula, sina hata maji ya kunywa, sina chochote, sina hata mavazi. Ninaomba Baba Ibrahimu, mtume Lazaro tu, mtume Lazaro aende achovye hata ncha ya kidole, aje aburudishe ulimi wangu, maana kiu changu ni kikubwa. Ninasikia njaa, ninasikia kiu, haja aniburudishe hata kwenye ulimi wangu. Oh, Ibrahimu baba wa imani akamwambia tajiri, wakati uko duniani ulisahau kuwa mwaminifu. Maisha yako ya utajiri yalikuongoza vibaya, yalikufanya ukae mbali na Mungu wako. Angalia sasa, kilichokupeleka sehemu ya mateso sio utajiri wako, sio mali ulizokuwa nazo, sababu ni uaminifu. Haukuwa mwaminifu kwa Mungu wako, haukuwa mwaminifu hata kwa Lazaro unayemtuma leo alete hata maji kwenye ncha ya kidole chako. Haukuwa mwaminifu hata kwa watu wengine, haukuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Na Ibrahimu akamwambia tajiri, hata isitoshe akamwambia, mwanangu, maneno yako nimeyasikia, Lakini mahali mliko ninyi na mahali tulipo sisi pamewekwa shimo kubwa sana. Maana yake nyinyi mlioko kwenye mateso hamtakiwi kuja kwetu, na sisi tulio kwenye faraja hatutakiwi kuja kwenu. Tajiri akasema, baba usifanye hivyo baba yangu Ibrahimu, baba usifanye hivyo. Kama imeshindikana hivyo baba, mateso nayopitia ni makali kama moto, mashida nilionayo ni kubwa kama nini. Ninaomba baba Ibrahimu, mtume hata Lazaro kidogo tu aende duniani, aende amwambie baba yangu, aende amwambie hata mama yangu, aende ambie na watoto wangu, maana kwenye familia tuko watano. Aende ambie ndugu zangu, awaambie mahali niliko mimi ni sehemu ya mateso, ni sehemu ya shida, ni sehemu yenye fedheha, ni sehemu isiyo na amani, ni sehemu isiyo na faraja. Aende awaambie tu, mimi niko huku, silali wala siishi wala sina raha. Nilikuwa na raha duniani, lakini mahali nilipo nina mateso makali, nina shida kali. Baba Ibrahimu, mwambie tu Lazaro, kama kunipa maji kwenye ncha ya kidole imeshindikana, basi aende awaambie tu wazazi wangu, awaambie tu waende wamsikilize Mungu, waende wamsikilize Yesu, waende wamsikilize Bwana. Ibrahimu baba wa imani, kwa upendo na kwa imani yake kubwa akamwambia tajiri, mwanangu, hapa tulipo hakuna mtu anaweza kutoka hapa kwenda duniani tena. Huko duniani yuko Musa, wako manabii, wako mitume, wako wachungaji, wako wainjilisti. Hao ndugu zako walioko duniani wasipomsikiliza Musa, wasiposikiliza manabii, wasiposikiliza mitume, hata kama atatoka mtu mahali huku tulipo, hata atoke kuzimu, hata mimi nitoke huku niende kuambia habari ya ukamilifu, habari ya uaminifu, hawatanielewa, hawatanielewa, hawatanielewa chochote. Baba yangu, mama yangu, wakati uko duniani, hakikisha maisha yasikuongoze. Hakikisha maisha yasikufanye kujiamini sana. Hakikisha uzuri ulionao usikufanye ujione wewe ni kila kitu. Fedha ulizonazo, umaskini ulionao usikufanye kuona ndio mwisho wa maisha yako. Naomba nikwambie, unapokufa sio mwisho wa kuishi kwako. Kuna maisha mengine yanakusubiria. Kuna maisha mengine ambayo yako nje na mwili wako, ambayo yako nje na akili yako, ambayo yako nje na utafutaji wako, ambayo yako nje na mume wako, ambayo yako nje na mke wako, ambayo yako nje na watoto wako. Yako maisha mengine ambayo unatakiwa kwenda kuyaishi, na hayo maisha mengine ni haya maisha ya duniani ulionayo, ndio yanatakiwa yaamue.
Amen.
Simama juu pale ulipo, waambie watu watano kwa imani, waambie maisha yako ulionayo leo yaanze kuamua kuwa mwaminifu sasa. Waambie watu watano kwa sauti, mama yangu mzuri, waambie maisha yako ya duniani yakufanye uamue sasa. Maisha yako ndio yanaamua uwe mtu gani baadaye, uwe nani baadaye. Baada ya hapa duniani, maisha yako yatakiwa yaamue uwe nani kwa baadaye tena.